Benki ya CRDB imeendelea kuhamasisha wananchi kutumia simu zao za mkononi kufanya miamala mbalimbali ya kibenki ili kuongeza usalama pindi wanapokwenda kuchukua ama kuweka fedha benki, kuokoa muda, lakini pia kupunguza msongamano kwenye mabenki. Tupate taarifa zaidi.
Ushauri huo umetolewa na mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Dr. Charles Kimei muda mfupi baada ya kutembelea maonyesho ya Sabasaba, likiwemo tawi linalotembea la benki hiyo lililomo kwenye maonyesho ya kimataifa ya Sabasaba kwenye viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Dr. Kimei amesema toka tawi hilo lianze kufanya kazi kwenye maonyesho hayo ya 40 pamoja na kutoa huduma zote za kibenki, hadi leo jumla ya wateja wapya wa huduma za kibenki kwa kutumia simu ya kiganjani 600 wamejisajili, hali inayoonyesha kuwa mwamko wa Watanzania katika kutumia simu zao kufanya miamala mbalimbali ya kibenki inaongezeka kwa kasi.
Wameweza kuandikisha wateja wasiopungua 600 kwenye sim banking, jambo ambalo tunalivalia njuga sana kwa sababu njia mojawapo ya kumwezesha mteja kupata huduma za benki kwa kutumia simu yake ya kiganjani. Tumeweza pia kuwawezesha wateja wetu kupata huduma za ATM hapa, na miamala imekuwa ni mingi sana, na ndio sababu tumeona kwamba kila wakati tunaongeza fedha kwenye ATM hii. Na niseme kwamba kwa ujumla tumeuza pia biashara, tumefanya biashara ya bima pia.
Akijibu swali kutoka kwa waandishi wa habari waliotaka ufafanuzi juu ya tozo la vati kwenye miamala mbalimbali inayofanywa na wateja kwenye mabenki, Dr. Kimei amesema hiyo ni sheria iliyopitishwa na Bunge na kwamba wao kama mabenki wajibu wao ni kuitekeleza, ambapo amewataka Watanzania kutambua kuwa asilimia 18 inatozwa kwenye tozo anayotozwa mteja wakati anafanya muamala wake na sio kwenye kiwango cha fedha anachotoa.
Sababu sheria ni sheria. Mtu mmoja hawezi, hata mimi hapa nikisema kwamba sihitaji kulipa nitafungwa kwa sababu sheria imesema nilipe, ilipwe. Kwa hiyo sisi tutafuata sheria kama mabenki. Sheria inasema.
Katika maonyesho hayo ya 40 ya kimataifa ya Sabasaba kwenye viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere, benki ya CRDB imefanikiwa kuwa mshindi wa pili kwenye sekta ya fedha, ambapo Dr. Kimei amesema kupitia tuzo hiyo na biashara kubwa aliyoifanya mwaka huu katika maonyesho hayo, kama serikali itafanyia kazi ombi la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuwa viwanja hivyo viendelee kutumika kibiashara mwaka mzima, benki yake itahakikisha huduma za benki ya CRDB inapatikana wakati wote kupitia tawi lake linalotembea. Mimi ni Faraja Kihongole, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante.